Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi niliwaambianga Waluhya hajui siasa na nitafanyia counter cha counter. Kama watakuwa na ingilia Wajaluo lazima niwafanyia counter. Kwa sababu gani? Huyu Bukusu anasema Mbadi say 2032 Luos are ready to be a president. Ni ukweli. 2032 tunangoja. Kwa sababu gani? Unajua nyinyi upigi hesabu. Upigi hesabu kabisa. Upigi hesabu nyinyi. Nyinyi unapiga hesabu ya 2027. 27 Ruto anarudi. Na wakale watasema ni nani alisimama na kijana wao wakati alikuwa na shida. Si ni Luo. Tutakuwa na backup na kina nani? Backup na kina nani? Wakale. Nyinyi sasa utakuwa na backup gani? Kwa sababu 2032 Kikuyu atasimama president. Wakamba saa nyingine Kalonzo akisema saa hiyo Wakamba bado hakuna mtu. Lakini 2032 Wakikuyu watasimama. Hawatawaachia nyinyi tena. Unajua hesabu nyinyi upige hapa ni hesabu kidogo sana. Nyinyi upige hesabu 2032 Kikuyu atasimama. Waluhya Kikuyu atasimama, upende usipende. Kikuyu atasimama. Lakini 2032 Wakale wasimame. So pigeni hesabu bana. Wakale asimami 2032, Wakikuyu atasimama by force. So pigeni hesabu. Haya, wacha tumusikie huu Bukusu. Bukusu anasema wamesimama na sisi. Na list ya Bukusu nilionyesha hapo. Hakuna kitu yote wamesimama na sisi. Wacha tumusikie.
Wadau, mumeona John Mbadi ako hii rally ya John Mbadi ya leo akiwa Nyarach. Ni Nyakach, akiwa Nyakach. John Mbadi says that in 2032,
Eh?
in 2032, the Luo people are ready to lead. He is willing to lead. He is ready to lead. He is ready to be the president of this country. John Mbadi saying that he is ready to be the president of this country. This guy is living in denial. This guy is just crazy. John Mbadi, let us tell you one thing. Nyinyi
Lazima ukuwe na dream. John bado amekosea nini? Si Sifuna pia anasimama. Sasa Sifuna is a one term senator, anasimama. John Mbadi amekuwa almost 15 mara 15 MP. Kusimama hawezi simama. Sifuna akisimama anaweza. John Mbadi haifai. Waluhya, ongeni vitu zenyu, wacheni na Wajaka. Mbona unafuatafuata na Wajaka? Sisi tunawafuata. Sisi tunawafuata. Wacheni na sisi, tu wacheni na sisi. Wacheni na sisi. Mbona inawauma John Mbadi akisimama? Yaani unaumwanga Wanga, John Mbadi, Junet. Hao watu wa nne wanawauma sana. Kama uongee juu ya Wanga, John Mbadi. Kama si John Mbadi, Junet. Kama si Junet, Kaluma. Kama si Kaluma, Opiyo Wandayi. Mbona hao watu wanawauma? Haya, tueleze vile John Mbadi hawezi kuwa president.
Wewe kama Mjaluo, wewe na the likes of akina Oburu Odinga, the likes of hiyo vitu ya Linda Ground, nyinyi ndio mmepropagate tribalism hii Kenya. Nyinyi wale Wakamba wenye waliwasupport nyinyi mmeli
Haya, wao wameshaingilia Wajaluo wasupport kwa Wakamba, nyinyi mmeshaingilia Orengo, mmeshaingia John Mbadi, mmeshaingia mzee wetu Oburu. Nikuulize, Oparanya na support Sifuna, Mudavadi na support Sifuna, Weta na support Sifuna, mbona unaingia Jaluo? Mbona correct watu wako? Si correct watu wako? Mbona unaingia issue zetu na Wakamba? Wewe si correct watu. Wale ma MP ambao wa support Sifuna si wa correct. Wale magavana ambao wa support Sifuna ambao ni Waluhya si wa correct. Mbona unakuja kwa Jaluo unataka correct? Ukweli nyana haoni matako. Endelea tukusikie Bukusu.
Wakamba we mumetusi Wakamba, Wakamba wametoroka na Kalonzo in spite ya Kalonzo kusupport nyinyi.
Kalo Wakamba hatujawahi tukana. Nyinyi ndio mnatutukana hapa. Wacha kujitetea Wakamba. Wacha Wakamba wakuja aseme hapa tumewatukana. Hakuna siku tumetukana Wakamba hapa nini nini. Hakuna. Nyinyi ndio mnatutukananga hapa. Wakamba hatujatukana, hata Wakamba hatujasema Kalonzo hatuwezi support. Umesikia tukisema Kalonzo hatuwezi support? Na Wakamba hatujatukana. Nyinyi ndio mnatukana hapa juu ya Sifuna. Na hakuna siku tulisema tuwezi support Sifuna. Sisi tulisema tu tuko two term. So inawauma. Wacha kuingiza Wakamba. Ongea mambo zenyu. Nyinyi mna support Wakamba. Nyinyi sasa hivi kuna Sifuna una support Wakamba. Nyani haoni matako kweli.
15 years mumeongea matope, mmedharau Wakamba mkawatupa. Nyinyi mmedharau Wakisii wenye wamesimama na ninyi for years when
Wakisii walikataa kusikiza maneno zetu.
Tuliwaambia Kisii kura ya Wajaluo ni muhimu sana kuliko kura wa Kikuyu, hawakusikia. Kisii wangekuwa nataka president, ingekuwa Matiang'i inazunguka tu Nyanza, ingekuwa tu Matiang'i inazunguka Nyanza. Ya pili, kama Kisii angekuwa nataka president, Matiang'i angeingia chama ya ODM, si chama ya Jubilee. Angeingia chama ya ODM, si chama ya Jubilee. Kama wangekuwa serious wanataka president. Ndio nyinyi upukusu hujui siasa, nyinyi Waluo hujui siasa. Siasa na chaponga hivyo.
Kisiis were really supporting Raila. You have abused Kisiis, you have created a wedge between Luos and Kisiis. Nyinyi juzi juzi mmefukuza mpaka Waluya, mmefukuza Waluya wenye wamekufa na nyinyi, Waluya wenye wamekufa na Raila, Waluya wenye wamekuwa support Raila. You have abused Luyas, you have abused them, you send them away, mumewaita maji
Sasa nyinyi ukitukana sisi tunyamaze. Nyinyi ukitukana inauma. Wakamba Wakisii wakitukana sisi tunyamaze. Sisi tukiwatukana sisi ni wabaya. Wakisii walifanya mistake. Mistake wangefanya. Matiang'i angetaka president, Matiang'i angekuja na chama yake au Matiang'i angeungana na chama ya nyumbani. Matiang'i chama ya nyumbani hamtaki. Anaenda chama ambao hata kwao hiyo chama haiko nguvu. Jubilee haiko nguvu hata Central. Wachana turudi kwa Waluya. Waluya nyinyi mtukane sisi tunyamaze. Nyinyi si kitu ingine, mtu mmoja MP mmoja Mjaluo akifanya kaa mbaya mnatukana Wajaluo wote. Kwa nyinyi huoni kwa ndio wewe umetukana Wajaluo mara ngapi kwa platform yako? Sisi tukijibu sisi ni wabaya. Sio tutukane tu sisi tunyamaze. Bro, nyana oni kundule. Na pia usiseme Wajaluo wote. Waluya ambao tunakubali atukane Mjaluo. Mwaluya ambao wanafaa aongee vibaya juu yetu. Mluya ambao anatoka Busia. Mluya ambao anatoka Kakamega. Mluya ambao anatoka Vihiga. Hawa kaunti tatu hao tumekubali. Lakini mlio anatoka Trans Nzoia na nini Bungoma kama wewe Wabukusu people hata usiongee, kwa sababu wale nimeshazungumza hapa kwa TikTok, wale naongea juu ya Wajaluo vibaya ni Wabukusu people. Wabukusu people ndio wanajifanya Waluya hapa sana, au ndio wanatukana Wajaluo sana, kama wewe number one, kama Jonte number two, kama wengine Wabukusu people, na kuna kitu yote umefanyia ODM. Endelea.
Jina in the name of mko kwa broad based government. Nyinyi mumeenda mmetusi watu wa Mombasa. Saa hizi who will vote for you? Who will vote for you? John Mbadi does not understand that for him to be the president of this country,
Hakuna mtu Mombasa tumetukana. Tumetukana nani mtu Mombasa? Tueleze mtu mmoja tumetukana Mombasa. Bro, wacha propaganda kama Bukusu man bwana. We, marketia Sifuna. Kwani sasa umeshindwa kumarketia Sifuna una marketia John Mbadi. John Mbadi ametema 2032. Wewe umeshaanza kuingia 2032. So malizana na 2027 bro. Sifuna ni 2027, malizana na Sifuna 2027. Sisi tunangoja 2032. Hatujui kama wewe utakuwa hai au utakufa au mimi nitakuwa hai au nitakufa. We deal na hii yenyu. Wacheni na John Mbadi. John Mbadi na wauma aje? Chuki tu na wivu.
for a Luo to lead this nation, he has to get votes from all these other communities. The same same Luos wakiongozwa na John Mbadi and the likes walikuwa na
The same same thing. For Mluya to get any win, you need another vote for Luos and another tribes. The same same any tribe atasimama. Hiyo hakuna shida. Si kila mtu anajua bila atajiuza sera zake. Nyinyi uzeni Sifuna sahihi, wacheni John Mbadi. John Mbadi 2030, 2032 bro.
ongea nini kuhusu Wakikuyu? Walikuwa wanaongea nini kuhusu Wakikuyu? They have spoken negatively and evil against Kikuyus. And these are people that will put a president into the office. Si
So Wakikuyu pia wakiongea juu yetu vibaya, nyinyi ni wazuri. Si tukiongea vibaya juu yao ni mbaya na kuuma. Sasa hii nyinyi tetea hao watu. Na hakuna mmoja atakupea kura pale. Wacha nikuibie siri kama hujui na itakuuma. President candidate United Opposition ni Kalonzo. Sifuna hakuna pale naenda. Na Sifuna hakuna Mkikuyu anaweza mpigia kura. Take to the bank. Sasa after that ukuje tena utukane Wakikuyu au kuja utukane nini? Wakamba. Endelea. Kikuyu ametutukana mara nyingi sana, lazima tutukane. Issue zetu na Kikuyu, wewe unaingia aje na wewe ni Mluya na wewe ni Bukusu? Inakuhusu nini?
Wajaluo peke yake. Si Wajaluo peke yake. I'm repeating again. Mjaluo hawezi tawala until siku yenye atajua ya kwamba you cannot treat Kikuyus vibaya and call them names. You cannot abuse Kambas and call them names. You cannot throw away Kisiis that have sacrificed for you for years. You cannot abuse Mashemeji and Luyas who have supported you for years. You cannot abuse our Masai and throw them away.
Boss, hauna point yako ni chuki tu.
So wewe ukipigwa kofi unambelea mwingine kofi. Ni akina nani wanaanza matusi? Ni sisi au ni nyinyi? Akina nani wanaanza matusi kwa siasa? Ni sisi au ni nyinyi? Kitu muhimu, hatujawahi tukana Wakamba. Hiyo kwanza toa kwa mdomo yako. Kitu ya tatu, hatujawahi tukana Masai, hatujawahi tukana watu wa Coast. Kitu ya nne, vita ya Kikuyu na Wajaluo ilianza nyinyi kitambo sana. Nyinyi hata Waluhya sijui unaingilia nini? Ubukusu sijui unaingilia nini? Kitu ya ingine, Kisii hao walianza juzi na tunawa correct. So sijui inakuuma wapi wewe?
Saa hizi Linda Ground is so
So Linda Ground is so tribes. Kwani
wakwende, mkasema Wakamba wakwende, mkasema Kikuyu wakwende. Saa hii in your own confusion mnaanza kusema ati 2032 Luos are ready to lead. My friend, 200 years coming ndio labda mwanze kufikiria hivyo. The only Luo that can lead is Babu Owino.
Sasa wewe unaongea kama kitu Mluhya ameshapata kiongozi. Wewe unaongea kama kitu sasa Mluhya ndio iko kwa kiti. Bila unaongea kama Mluhya ndio sasa iko kwa kiti. Kweli nyani haoni kundule. Kumbe Waluhya wanakuanga na wivu hivi. Unajifanyanga wazuri lakini ni wivu ndio inakunyonga. Eh? Hizi wivu ndio inanyonganga hivi. Sasa sisi tumesema 2032 inawauma. Nyinyi 2027 hujamalizana nayo. Umesharukia 2032 inawauma. 2032 inawauma. Hey, Ubukusu 2032 inawauma. So malizeni na hii yenyu kwanza 2027 ndio tukujie sisi. Hawa watu wote umesema kabila ambao tumekosana nao tunajua ni Kikuyu kwa siasa. Kikuyu tumekosana kwa siasa. Siku gani ulisikia Mjaluo anatukana Mkamba hapa kwa TikTok? Siku gani ulisikia Mjaluo anatukana wa Coast hapa kwa TikTok? Siku gani ulisikia Mjaluo anatukana Masai hapa kwa TikTok? O Turkana, o Mumeru. Kisii walianza juzi na sisi tukijibu sisi ni wabaya. Nyinyi Waluhya pia ulianza. Tena nyinyi ulianza kitambo wakati Raila alifanya handshake na Ruto ulianza. Tena nyinyi Bukusu unaongea hapo watu wa Bungoma. Si nyinyi uliingiza Ruto na 200,000 kura. Si Ruto iko kwa kiti kwa sababu ya 200,000 kura ambao Wabukusu hawakupiga, Bungoma people hawakupiga kura. Yaani haoni kundule. Hebu endelea.
Lead is maybe James Orengo. The only Luo that can lead ni ule Mjaluo mwenye anajua ya kwamba he has to sit with other tribes. He has to sit. Wajaluo wenye wako kwa Linda Mwananchi, hao ndio wanaweza tawala. Lakini nyinyi wenye mko kwa Linda Ground na hiyo tribalism yenye mko nayo, even your own supporters, Luos who are supporters, the likes of akina Opiyo Wandayi, the likes of Atandi, the way Atandi reasons, you have mume create wedges against
Walishasikia Mluhya yeyote akiongea negative juu ya Oparanya? Hapana. Lakini utasikia wakiongea juu ya Atandi, utasikia wakiongea juu Mbadi, ukisikia tu wakiongea Opiyo Wandayi, utasikia wakiongea juu Wanga na Junet. Ule sawa wasikia Mluhya akiongea vibaya juu magavana wao kutoka Luyani? La. Ulishasikia Mluhya akiongea juu ma MP wao kutoka Luyani? La. Na wote wa support Sifuna. Lakini ya Wajaluo ndio nawauma. Na Wajaluo ndio unakuja una dress up. Haya Wajaluo ndio unakuja unaongea hapo. Kwanza huo Bukusu. Ubukusu people. Ubukusu people unakasirika to support Sifuna by force na nyinyi hujasupport Raila. Mbona mkuki kwa nguruwe ni tamu, kwa binadamu ni chungu? Mbona hivyo? Kweli nyani haoni kundule. Endelea.
These other communities, na mnasema mnataka kuwa president. Who will vote for you? Who will vote for you? Kwanza wewe John Mbadi, with your arrogance unaongea ukishout mpaka sauti inapotea. You are not even organized. You don't even know, you don't even have, hujui hata chenye unasema. Very clueless and very useless leader. Bure kabisa, huwezi tawala nyinyi.
Uchungu, uchungu, uchungu sana, ni uchungu sana ukiona mwanaume ambaye alisimama akatahiri, akapigwa na mavi ya ng'ombe, mavi ya mbuzi, akavalishwa ngozi ya kondoo, ngozi ya mbuzi, anaongea hivi. Ni chungu sana, ni chungu sana. Sifuna mwenyewe unatupigia nao kelele, hajasema nataka president. Who to blame? Sifuna ambao unapigia kelele hapa, hajakuja kuomba kura kwetu tukakataa. Sifuna ambao unatupigia kelele hapa, anatupeleka kwa Gachagua. Sifuna ambao unatupigia kelele hapa, anatupeleka kwa Uhuru. What is this? Nyinyi waoni matako tu. Matako ya Wajaluo ndo naona.
Kazi yenyu Waluhya ni kuongea juu ya Mbadi, Wanga, Junet, Opiyo Wandayi, Otandi. Nyinyi hauna wanaume kuongea juu yao. Kwa nini uongee juu ya magavana wenyu wafanyi kazi? Kwa nini uongee juu ya MP wenu wafanyi kazi? Kwa nini uongee juu ya PS yenu wafanyi kazi? Kwanza nyinyi Waluhya kutoka Bungoma na Trans Nzoia unafaa unyamaze. Hata wacha niwawekee chat yenu. Angalia hii. Angalia hii. Angalia hii. Waluhya zote wanatoka area hii wanafaa wanyamaze kwa hii kitu. Hii. Hakuna kitu yote unasaidia na mzee. Hii unafaa unyamaze. Hii.
Wadau,
Unafaa unyamaze kwa hii.
mumeona John Mbadi ako hii rally ya John
Unafaa unyamaze.